Pia katika wokovu wewe ni mzao mteule, huu mwana wa Mungu na Mungu ni baba yako kabisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wewe ni mzao mteule, huu mwana wa Mungu. Wewe unapookoka, wokovu unakupata ndani yako, wewe ni mzao teule, wewe ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu na Mungu ni baba yako. Kwa hiyo ukiwa na shida yoyote, ukiwa na jambo lolote ugumu wa maisha, mwite Mungu na Mungu ataweza kukubariki katika maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kitu kingine pia tunapongelea wokovu, uhai wako umefichwa pamoja na Kristo Yesu katika Mungu. Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo ni vigumu shetani unapookoka kumpokea Yesu, shetani anaweza akakufatafata, akakuharibu, akakuadhibu ovyo ovyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, kwa sababu ndani yako una silaha kumshinda shetani, una jina la Yesu, damu ya Yesu inatawala ndani yako. Kwa hiyo ni vigumu sana shetani kukuangamiza kwa sababu umeshaokoka ndani yako, neno la Mungu lipo ndani yako na ni mtu wa maombi ndani yako. Kwa hiyo shetani ni vigumu sana kukuangamiza, na akitaka kukuadhibu shetani, wewe ndio unaye atashindwa kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe una silaha tosha, silaha tosha kumshinda shetani ni jina la Yesu. Ndio maana mapepo yanakimbia yanaposikia jina la Yesu, mashetani mapepo yanakimbia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunatakiwa ndani ya mioyo yetu silaha yetu awe Yesu Kristo. Tutamshinda shetani kupitia jina la Yesu.